Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama nilivyokuwa Muthoni huko ambaye anaungana nasi kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Kwanza kabisa tueleze, kwa muda mrefu tumekufahamu kama mtaalamu wa masuala ya elimu. Ni nini ambacho kimekufanya sasa utake kuingia kwenye ulingo wa siasa haswa za kaunti ya Nairobi?
Asante, asante sana Mashirima. Niseme kwamba kwa miaka mingi sasa, mimi nahesabu kama miaka 7 hivi, nimekuwa mkereketwa ama mwanaharakati wa haki za kielimu, na katika kufanya hivyo tumeona mambo mengi sana yakibadilika pale katika Wizara ya Elimu, lakini ukweli ni kwamba ni dhahiri kwamba ndio sheria zitengenezwe, ni lazima zitengenezwe na bunge, na tumeona kwamba kuna mambo mengi ambayo tumeweza kufanya kama wakereketwa ama wanaharakati tukishirikiana na Wizara ya Elimu, lakini inafika mahali ambapo hatuwezi enda mbele, manake jukumu limetwikwa wabunge, na unapata kwamba mara nyingi wale wabunge ni ambao wengi hawana ule ufahamu wa ni nini ambacho kinatakikana kabisa kufanywa ili masuala kama ya haki ya kielimu kutimilika kabisa. Ndiposa mimi nikaona kwamba ni lazima sasa nijitwike hilo jukumu la kwamba mimi nataka kwenda katika bunge na ili niweze kufanya kabisa marekebisho ya kielimu kamili. Manake ni mengi ambayo yamefanyika, lakini leo ikawa kwamba Waziri Matiang'i atakapotoka pale, basi sisi tutarudi mahali ambapo tulitoka, na itakuwa ni kesi kama ile ya Michuki ambaye alifanya marekebisho mengi katika Wizara ya Transport, lakini alipotoka, kwa sababu hakukuwa na ile institutionalization ya zile reforms, basi tunarudi katika square one. Na hiyo tu ndio ambayo imenipa msukumo sana ili niweze kujiunga na bunge na ili niweze kuwahakikishia Wakenya kama vile ambavyo walikuwa wameniamini nilipokuwa mwanaharakati ninapigania haki zao za kielimu. Sasa nikiwa kama mbunge, masuala mengi ambayo yametusumbua, iwapo ni masuala ya school fees, unapata ni mambo ya infrastructure kwa mashule. Tunajua kwamba siku hizi mashule za public za primary huwa hazijengwi tena na wazazi bado wanazidi kupata watoto. Inakuwa kwamba ni lazima parliament ichangamkie masuala ya kielimu, kwa sababu kama kabisa sisi kama nchi tunatambua kwamba elimu ndio itatufanya to achieve vision 2030 na Kenya iinuke ikuwe medium term economy.
Naam, Janet, hii sio mara yako ya kwanza kuingia kwenye siasa. Ulipokuwa chuo kikuu ulikuwa katibu mkuu katika muungano wa wanafunzi. Hebu tueleze wakati huo na wakati huu kama kuna tofauti ama ule ule msukumo uliokuwa nao wakati huo unafanana na wa sasa.
Nafikiri mimi ni kiongozi ambaye ni shupavu na ni siasa hasa ambazo zimesheheni mambo mengi, hata violence na mambo kama ya, lakini pale niliweza na wanafunzi wakaweza kuniamini sana, manake walinipa jukumu kubwa kabisa. Manake mimi ndo nilikuwa mwanamke wa kwanza kuwa katibu mkuu wa chama cha wanafunzi. Hiyo ni kusema kwamba wanafunzi walikuwa wamenitambua na wakaona ukakamavu wangu, na kweli kabisa sikuwa disappoint, manake sidhani katika historia ya University ya Moi kumekuwa na Secretary General mwingine ambaye alikuwa kama mimi. Kuna marekebisho mengi sana, kuna reforms nyingi sana ambazo tuliweza kuleta pale, ambayo kwa bahati mbaya ilinipa suspension ya miaka 5. Na ninasema kwamba ni vizuri, manake mimi niliona hiyo kama ni platform ya kuonyesha wananchi kwamba unapopewa jukumu kama kiongozi ni lazima utekeleze majukumu yako kwa uaminifu sana na uweke rights za watu pale mbele. Na ndio naona saa hizi naona huo ndio uongozi ambao unatakikana katika nchi yetu ya Kenya. Kiongozi ambaye ako na ule hana ubinafsi, anayeweza hata kujitoa yeye mwenyewe kusacrifice ambition zake na kusema kwamba ni kiongozi mkweli, ili tuweze kufuatilia ukweli wa mambo. Manake mara kwa mara ambapo nimekuwa mwanaharakati, kuna masuala mengi sana ambayo tumeyapeleka pale bungeni na unapata yanajadiliwa kulingana na interest. Unapata wanasiasa wengi ni wale ambao wataona hili swala kama litawaathiri wapiga kura wangu ama kama litanifanya nisipate kura, basi mimi sitalijadili. Na nasema kwamba mimi ni kiongozi ambaye mimi ni mkweli, tutafuata na tutafanya mambo ambayo ni haki ya kila raia kufanya irrespective of whether hayo mambo ni popular ama si popular, kwa sababu huo ndio uongozi.
Naam, kuna mtu mmoja hapa mhariri wangu hii leo ambaye ni Frank Otieno anasema wakati huo katika chuo kikuu alikupigia kura na kuwa ulikuwa unafahamika kama Mama Rainbow. Saa hizi kuna jina lolote la majazi ambayo umepewa na mashabiki wako?
Naona kuna wengi sana wakereketwa wangu wale ambao walikuwa katika Moi University bado wako na zile hangovers Za Mama Rainbow, bado naona pia wananiita Mama Rainbow, lakini kwa saa hizi nimepata jina jipya, naona watu wananiita Mama Masomo, kwa sababu haki kabisa kama historia ya mageuzi ya kielimu itaandikwa katika nchi ya Kenya, haitakamilika bila kumention Janet Muthoni Ouko, kwa sababu tumesukumana, ni mambo mengi ambayo tumeweza kusukuma. Nakumbuka jambo ambalo tulianza 2013, na lazima niseme kongole sana kwa Frank Otieno, manake yeye ndiye alifanya hadithi ya kwanza kabisa ambao tulikuwa tunaangazia shule ya Baringo High School ambayo ilikuwa imepiga school fees maradufu, kwamba ilikuwa inalipisha 24,000 lakini ilipofanywa national school ikakuwa 48,000. Na inakuwa kwamba Frank ndiye aliamini kwamba hii story ni kabisa iko na uhaki ndani yake, na tukaweza kusukuma tukasukuma mpaka rais akatengeneza task force ambaye kwa saizi tunaweza kujivunia kwamba tuko na mahali tunapoanzia tukisema kwamba national schools ni lazima zicharge 53,000. Manake hiyo ndio inanipa raha kusema kwamba mzazi ako na hope kwamba anaweza kusomesha mtoto. Ukweli ni kwamba watu kama sisi hatungekuwa watu kama hatungesomeshwa, manake tumetoka backgrounds ambazo ni maskini kabisa, lakini elimu ni equalizer ya kila mtu, na huwa inaniuma sana ninapoona watoto wakinyimwa haki yao kwa sababu ya vijisababu tu ambazo sisi wenyewe kama wanadamu tunaweka. Unapata kwamba masuala kama ya uniform kwa mfano, ni kwa nini uniform inauzwa 20,000? Basi sisi kama Wakenya hatuhitaji hiyo uniform. Kama kweli uniform itafanya mtoto asiende shuleni, basi hata hiyo uniform hatuhitaji. Tunahitaji mtoto aende shule, aketi chini afundishwe. Nadhani hayo ndio masuala ambayo mimi kama mkereketwa ama mwanaharakati mkuu wa elimu katika nchi yetu ya Kenya, hayo ndio nitaenda kuwakilisha bungeni, na nataka kuwahakikishia Wakenya kwamba Woman Rep Nairobi akiwa ni Janet Muthoni Ouko, Wakenya wote wanaweza kupumzika na kujua kwamba haki yao ya kielimu na haki zingine za kibinadamu zimeshughulikiwa vilivyo.
Chama ambacho umetangaza kuwa utakuwa unasimama kupitia chama hicho kuwania wadhifa wa mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi. Tueleze kama umeweza kuwasilisha stakabadhi zako na kama zimekubalika.
Mimi nimewakilisha stakabadhi zangu kwa sababu hakuna mtu anayepinga mambo yangu ya kielimu, yote yako wazi. Hata mtu akitaka kupinga nilikuwa shule gani, unasikia wakereketo wangu kama Frank Otieno wanasema ndio tulikuwa na yeye na tulisoma na yeye, na mimi sina rekodi mbaya, nimekuwa Mkenya ambaye ni mwaminifu katika kufanya kazi zangu. Nimeweza kuwakilisha stakabadhi zangu katika pale Jubilee Party na zimekubalika. Na jambo ambalo sisi tunasisitiza ni kusema kwamba wacha tupee wananchi nafasi ya kuchagua viongozi wao, na nafikiri ni jambo ambalo tumeona chama ikiembrace na kusema kwamba wanaoeneza uvumi wa kusema kwamba fulani wa fulani ndiye ambaye ameteuliwa kuchukua hizi nyadhifa, nadhani wanaharibia tu chama jina, kwa sababu hata rais wetu, it is in his interest kupata viongozi ambao watashikilia Wakenya, ndio hata kazi yake ikue rahisi.
Naam, Janet, kuna wale ambao wanahisi kuwa ni kana kwamba mwakilishi wa kike wa Nairobi hivi sasa Rachel Shebesh hana nia ya kutetea wadhifa huo katika uchaguzi wa Agosti tarehe 8. Je, unadhani hatua hiyo huenda ikakurahisishia mambo katika kupata tiketi ya Jubilee?
Nafikiri ujumbe ambao tuko nao kwa mwakilishi wetu wa saizi Mama Rachel Shebesh ni kumwambia kwamba hakuna mtu ambaye anamuogopa, kwa sababu mtu anasimama na kazi yake, mtu anasimama na matendo yake. Wakenya wamemjua, wale wa Nairobi walimpa kiti miaka 5, asimame na asimame na kazi yake na matendo yake ambayo alifanya, na wananchi ndio watakao kuwa wa kuamua. Kwa hivyo sisi hatumuogopi, na kuingia kwake ama kutoingia kwake katika kinyang'anyiro, mimi kwangu sioni kama kuna impact yoyote, kwa sababu Wakenya wamekuwa hapa Nairobi, wamemuona akitekeleza majukumu yake na pia wengine, na tunasema kwamba wa Nairobi ni watu ambao ni werevu sana, ni watu ambao wanajua pia kuingia katika mitandao. Nimeona hata wakichimba history zetu na kuuliza wewe ni nani, wengine wanatupa maneno hapa na pale. Kwa hivyo niseme kwamba kila mtu amekaribishwa, kwa sababu pia mimi ni mkaji hapa Nairobi. It is in my interest kupata woman rep ambaye ni mzuri kabisa, manake itanirahisishia kazi. Nikitembea hapa na pale, mimi sitakutana na watoto wanaoniambia Mrs. Ouko hatuna school fees, Mrs. Ouko hatujaenda shule na inanibidi sasa nitoe pesa zangu na ili nipeleke hawa watoto shule. Niseme kwamba ni jambo ambalo linaudhi sana kwamba hata baada ya sisi kutengeneza nafasi 47 za wanawake pale bungeni, mambo kama ya sanitary towels bado ni changamoto kwa wasichana.
Na hayo ni mambo ambayo ungetarajia kabisa mambo ya affirmative action yashughulikiwe. Kwa hivyo inakuwa kwamba wananchi ndio wataamua, kwa sababu wameona kazi yetu, kila mtu ako hapa uwanjani, wameona mtu anasimamia nini, wewe ni you know what you believe in, your ideals, your integrity na mambo kama yale.
Naam, mbali na masuala ya masomo na elimu, kuna malengo gani mengine ambayo uko nayo katika kuwatekelezea wananchi wa kaunti ya Nairobi? Maanake mambo ni mengi zaidi ya elimu.
Nasema kwamba jukumu la representative wa kike au woman rep ni pia kulegislate, ni representation. Na ninasema kwamba nimetumia tu elimu kama kigezo cha kuonyesha watu kabisa mimi ni mtu ambaye anaweza chukua agenda, nisukumane na hiyo agenda mpaka nifikishe mwisho wake. Mimi ni kiongozi ambaye anaweza kuwa trusted na mandate. Nadhani ndio maana mimi natumia elimu kama kigezo, kwa sababu kuna wakati hata watu walikuwa wana discuss mambo ya bunge na jina passion likakuja, wakati ambapo mwenda zake Kajwang' alisema kwamba hatuna passionometer. Lakini niseme kwamba tunahitaji viongozi ambao wako na passion ya kitu. Je, ni nini ambacho unaweza kufa na nini? Unaweza kufa kwa sababu ya nini? Kwa sababu mimi niseme ambapo mimi ninaweza kufa mahali ambapo mtoto yuko, mahali ambapo mtoto haki yake inadhulumiwa, na sio tu haki ya kimasomo. Nairobi imesheheni mambo mengi sana. Ninataka kutangazia kwamba ni wasichana wengi sana ambao wanapata mimba wakiwa katika form 2, form 3, na inapata kwamba hao wasichana wasiposhikiliwa vizuri, basi inakuwa kwamba maisha yao yanayumba. Ukiona vijana wetu ni watu ambao hawajazingatiwa vizuri, ndio maana ukizunguka hata ukiangalia katika rally zetu za campaign, unapata vijana wengi hawako na nafasi za kazi, wanajihusisha kwa mambo ya madawa na mambo ya kulevya. So inakuwa kwamba representative wa kike wa Nairobi ako na kazi nyingi sana, na kwa hivyo unahitaji mtu ambaye ako na passion ya kupush kitu, kiongozi ambaye akisimama na msimamo fulani ni kiongozi ambaye anaweza heshimika, ni kiongozi ambaye anaweza sikika, na ni mtu ambaye ako na rekodi ya kusimamia chochote tu. Ni nini ambacho wewe umesimamia ukasukumana nacho ukapush mpaka ukaona mwisho wake. Na nadhani huo ndio uongozi ambao mimi Janet Muthoni Ouko ninawapresentia watu wa Nairobi.
Jambo la mwisho kuhusiana na hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta juzi ambapo alisema kuwa mishahara kwa wafanyikazi wa umma haswa viongozi inapaswa kupunguzwa, lakini kuna viongozi wengine ambao wanahisi kuwa si mishahara inapaswa kupunguzwa bali ni idadi ya viongozi humu nchini, na ni jambo ambalo kama huenda litafanyika lazima lipitie katika mchakato wa kura ya maoni. Wewe unaunga mkono gani kuwa iwapo utashinda Agosti tarehe 8 basi upunguziwe mshahara ama ni idadi ya viongozi ipunguzwe?
Nafikiri in all fairness mimi nitaunga mkono yote mawili. Manake huwezi kuwa wewe una represent watu ambao wengi wao baadhi yao hata hawana kazi. Tuache tu shughuli ya kusema kwamba hawalipwi pesa vizuri, lakini kuna wale ambao pia hawana hata hiyo nafasi ya kazi. Kwa hivyo kama kweli kuna malilio kwamba hata ukiangalia katika pesa yako wewe huwezi kuwa una spend more than you earn. And I think hiyo ndio concept hapa. Nimesema mimi kwamba mimi naweza kuunga mkono kabisa ili mishahara ya watu wote itoshane, na ili tuache malilio ya kusema kwamba walimu wanasema MCAs wanalipwa pesa mingi. Uliona juzi madaktari wakisema watu fulani wa fulani wanalipwa pesa mingi. Nafikiri ni fair kabisa kama sisi wote tutaweza, kama SRC itaweza kukua na kigezo, na ili tuache haya malumbano, kwa sababu sisi wote ni walipa ushuru, sisi wote Wakenya wote wanafanya kazi kwa bidii. Na niseme kwamba kuna swala la pili, Kenyans feel overrepresented. Unapata kwamba kuna maseneta kadhaa, wengi wao ni nominated na shughuli zao ama accountability yao sio clear sana kwa Wakenya. Hakuna Mkenya anaweza simama na aseme kweli kabisa mimi nominated senator alinifaa hivi ama nominated MCAs walitufaa hivi. Nafikiri kuna a discussion ambayo sisi kama Wakenya tunafaa kuwa nayo ya accountability, kwamba wewe unalipwa na mshahara ya Wakenya, onyesha value ambayo Wakenya wako nayo. Ni discussion ambayo ni lazima tukue nayo kwamba mishahara ya watu wote ikue normalized ama moderated, na pia haya mambo ya representation yaangaliwe ili Wakenya waache kukua na burden kubwa sana.
Janet Muthoni Ouko ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya elimu, lakini pia sasa anawania wadhifa wa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi, akiwa anatueleza malengo yake katika azma yake iwapo atachaguliwa mnamo Agosti tarehe 8, kuna mambo gani ambayo anataka yabadilike katika kaunti ya Nairobi. Asante sana Janet hapo akiwa anaungana nasi kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo. Hivi punde nitarejea na taarifa Kuhusiana na kutupuliwa mbali kwa kesi inayomkabili mwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa, Mishi Mboko.